Chama na hekalu anajenga kwao Zambia, hela atatoa wapi wakati sehemu ya kula pensheni ipo? Akasema "Ah, sitaki kuiumiza timu ya rohoni mwangu, mnipe sijui milioni 20 kwa mwezi, sijui milioni 30, kuna sehemu nikifika mimi najichotea tu." Tukamwambia baba nenda, ila sisi kachote, ukimaliza baba njoo.
Kachote. Njoo tufanyie kazi.
Baba, miongoni mwa vitu ambavyo nyuma mwiko anaumia, wanaumia na mengi, na katika mtu ambaye mnatakiwa muwe naye makini ni yule msemaji wao. Mimi napenda tu kuambia ndugu wa Ally Kamwe wakae naye sana karibu, sababu panapoelekea anachanganyikiwa, anabishana mpaka na CNN. CNN anabishana naye.
Anasema AI ile. AI.
Hakuna mlio ataacha kulia, hakuna mlio. Na kinachowauma ni kwamba alipokuwa kwao hata kufunga goli la bahati mbaya lile hajawahi, la kuzungumziwa hata sekunde, la kuzungumziwa hata hapo na Manzese hajawahi. Chama kaja kufunga goli nazungumziwa duniani. Hicho cha kwanza kinawauma, sio? Umenielewa? Kitu cha pili kinachowauma, kwa nini alivyokuwa kwao hakucheza kama anavyocheza hapa? Sasa mtu sisi tuliwakodisha tu na nyinyi muenjoy, kwa sababu ndio ilikuwa ndoto yao. Kuna timu yao isemekane alichezaga mtu anaitwa Chama, mfungaji wa goli bora la dunia mpaka sasa hivi, si umenielewa? Hiyo historia tumewaachia kwa sababu ndio ndoto na mawazo yao walikuwa wanataka Mwamba Lusaka acheze kwa timu.
Triple C. Mechi ya tatu mfululizo leo wanaingia kambani.
Alipokuwa kule sisi tulikuwa tunamuita mstaafu.
Sasa hivi.
Triple three inatumika rasmi akiwa Simba, ila akienda timu nyingine anaitwa mstaafu.